Bila shaka haujambo mtazamaji wa Wepesi TV, karibu tena kwa wakati mwingine tuzidi kufahamishana kuhusiana na habari ambazo zimetufikia. Jina langu ni Raymond William. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amezindua programu ya shahada ya Media Anuwai na Mawasiliano kwa Umma katika Chuo cha Uhasibu Arusha na kuwataka wanafunzi hapa nchini kutumia fursa hiyo kujiendeleza ili kuleta mabadiliko katika tasnia ya habari. Akizindua kozi hiyo, Nape amesema kuwa kitendo cha kuzinduliwa kwa programu hiyo mpya chuoni hapo ni jambo kubwa kwa maslahi ya nchi na linapaswa kuigwa na vyombo vingine ili kuweza kupata wataalamu wengi zaidi waliobobea katika fani hiyo, huku akitoa wito kwa vyombo vya habari hasa za Arusha kutoa nafasi kwa wanafunzi wa chuo hicho kujifunza kwa vitendo.
Profesa, toka umekuja chuo hichi tunaona mambo makubwa sana yanafanyika. Nimeona programs mbalimbali jeshini, leo jeshi la polisi, kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini kila mahali mpo. Nadhani na mimi siku zote nilikuwa najiuliza lini wanahabari tutakumbukwa. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kutukumbuka. Ndugu mkuu wa chuo, nikupongeze kwa mara nyingine tena wewe pamoja na timu yako kwa ubunifu mkubwa mlioufanya kwa kuunganisha media anuwai na mawasiliano kwa umma. Nafikiri kwa Tanzania chuo cha uhasibu Arusha kitakuwa chuo cha kwanza kutoa kozi hii kwa muunganiko huu. Mmefanya vizuri sana, mmekuwa wa kwanza, mmeongoza, hongereni sana. Vyuo vingi vikiwemo vyuo vikuu ni kweli vimekuwa vikitoa shahada ya mawasiliano kwa umma pekee au shahada ya media anuwai pekee. Kuunganishwa kwa fani hizi mbili zinazohusiana ni ishara kwamba wataalamu watakaoandaliwa watakuwa bora na wa kipekee. Mahitaji ya wataalamu ambao umekusudia kuanza kuandaa hapa ni makubwa sana. Huko mtaani wale wanaozalishwa na vyuo vingine kidogo soko linapata tabu namna ya kuwa handle, lakini hapa ninaamini mmefanya research mkapata uhitaji wa soko na ndio maana mkaamua kuandaa kwa muunganiko huu. Uzalishaji na ulaji wa maudhui ya vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii katika kipindi hichi cha maendeleo ya sayansi na teknolojia unategemea sana teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Na TEHAMA ndio msingi wa media anuwai. Hivyo uamuzi wa kuunganishwa kwa media anuwai na mawasiliano kwa umma ni uamuzi sahihi kabisa na uamuzi wa busara. Watanzania na watumiaji wa habari mbalimbali kutoka Tanzania na dunia imefungua masikio na macho yake, inatuangalia sana Tanzania. Juzi nilikuwa Geneva, wananiambia mabadiliko yaliyotokea Tanzania yanatushangaza. Kwa hiyo wanayafuatilia sana. Sasa walaji wa taarifa za kutoka Tanzania wana haki ya kupata taarifa ambazo zinatoka kwa watu ambao wamefunzwa vizuri. Kwa hiyo uamuzi huu sio tu kwamba utaisaidia Tanzania, lakini pia utawasaidia walaji wa taarifa kutoka Tanzania kwa maana ya duniani. Tunapoangazia tasnia ya habari na mawasiliano leo, tunakabiliwa na mabadiliko makubwa ambayo yanahitaji wataalamu walioandaliwa vyema kukabiliana na changamoto hizo. Uvumbuzi wa teknolojia ya kidigitali umebadilisha jinsi tunavyopata na kusambaza taarifa. Ndiyo maana programu hii ya shahada ya media anuwai na mawasiliano kwa umma ina umuhimu mkubwa katika kukuza ujuzi na ufahamu wa wanafunzi kuhusu mabadiliko haya na kuwawezesha kuwa wabunifu katika tasnia hii muhimu. Matumaini yangu ni kwamba programu hii itawajengea wanafunzi wetu uwezo wa kuandika habari na taarifa kwa usahihi na umakini, kuwasilisha ujumbe kwa njia ya kisasa, yani kidigitali, na kuelewa umuhimu wa uadilifu katika tasnia hii. Vile vile itawapa uelewa wa kina kuhusu athari za mawasiliano katika jamii na jinsi ya kuzingatia tofauti za kiutamaduni, kijamii na kisiasa katika kazi zao.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka amesema kuwa kuanzishwa kwa kozi hiyo kunafanya IAA kuwa na jumla ya kozi 71, ambapo kati ya hizo kozi 16 ni ngazi ya cheti, kozi 17 za stashahada, kozi 24 za shahada na kwa upande wa shahada ya uzamili ni kozi 14.
Leo tuko hapa kuzindua shahada ya Medua Media Anuwai na Mawasiliano kwa Umma, yani Bachelor ya Multimedia and Mass Communication. Na hii kozi itakwenda kuwa moja kati ya kozi 24 za ngazi ya degree ambazo ziko hapa. Na chuo hiki sasa hivi tuna kozi 71, ambapo kozi 16 ni ngazi ya cheti, kozi 17 ngazi ya stashahada, kozi 24 kwa ngazi ya shahada, na upande wa uzamili kuna kozi 14. Kwa hiyo kozi hii tunayoanzisha ambayo tunaomba tuzindulie hivi punde ni moja kati ya kozi 4 ambazo mwaka huu tunazizindua, ikiwa ni pamoja na Bachelor Degree in Accounting and Finance, shahada ya ukaguzi na uhakikisho kwa maana ya Bachelor Degree in Auditing and Assurance, na shahada ya uzamili, shahada ya kwanza katika usimamizi wa nyaraka na taarifa kwa maana Bachelor Degree in Records and Information Management, na shahada ya uzamili katika usimamizi wa elimu, Masters ya Education Management. Mheshimiwa Waziri, kama umeona kozi zetu nyingi zinakuwa zina double major. Lakini hii kutokana na uhalisia. Kwa mfano huko nyuma tulikuwa tuna kozi za library, alafu kuna kozi za information management. Lakini utagundua kwamba library and information management sasa hivi zimeshuka kuwa kitu kimoja. Kwa kozi ambayo sisi tunaianzisha sasa hivi inaunganisha zote mbili kwa maana ya library and information management.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok pamoja na YouTube kwa jina moja tu, Wepesi TV. Jina langu ni Raymond William.